Kama tunataka Tanzania ipige maendeleo ya haraka, mkoa namba moja ambao ndio injini ya treni ni mkoa wa Morogoro. Ni mkoa wa Morogoro. Waliona hivyo Wajerumani walipotutawala, waliona hivyo Waingereza walipopewa dhamana ya kuisimamia Tanganyika, aliona hivyo Mwalimu Nyerere. Na wengi tu wadogo hatujui au tumesahau historia. Mbunge wa kwanza wa chama cha TANU Morogoro alikuwa Julius Kambarage Nyerere, na alimshinda Chief Patrick Kunambi. Alikuja hapa Morogoro mwaka 58, uchaguzi wa mwaka 58, mbunge wa Morogoro aliyemshinda Chief Patrick Kunambi alikuwa Julius Kambarage Nyerere. Kwa nini Nyerere alikuja Morogoro na hakwenda kwao Musoma? Kwa nini? Ni kwa sababu alijua mkoa huu ndio mkoa wa kimkakati wa kusukuma maendeleo ya Tanganyika, leo Tanzania, kwa haraka. Na ndiyo maana halmashauri kuu ya TANU mwaka 1974 iliamua mambo yafuatayo. Moja, makao makuu ya nchi yawe Dodoma. Pili, Dar es Salaam uwe mji wa biashara. Na tatu, Morogoro uwe mkoa wa viwanda. Sasa Magufuli ametekeleza mawili. Makao makuu imehamia Dodoma, Dar es Salaam mji wa kibiashara. Kazi kubwa ambayo tunaahidi katika miaka 5 hii ni kuifufua tena mkoa wa Morogoro kuwa mkoa wa viwanda. Mkoa wa viwanda unaofungamana na kilimo. Na kwa nini hivyo? Tanzania nzima, Afrika ya Mashariki na Kati, mkoa wenye maji mengi kuliko sehemu yoyote, iwe Tanzania, Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda, Zambia, Malawi, ni Morogoro. Ni Morogoro. Mkoa wenye miundombinu ya barabara na reli inayoweza kusafirisha bidhaa ni Morogoro. Na standard gauge railway, reli ya kisasa, reli ya zamani, mabarabara, ardhi yenye rutuba. Hatuna kazi nyingine katika miaka 5 ni kukamilisha kuirejesha Morogoro kuwa mkoa namba moja wa kimkakati wa kusukuma maendeleo ya Tanzania.